25 tangu shambulizi la bomu la mwaka 1998.
Na waathiriwa wa mlipuko huo walikusanyika kuadhimisha siku hiyo katika bustani ya ukumbusho hapa jijini Nairobi.
Awali walikutana na kamati ya Seneti inayoshinikiza kulipwa kwa fidia ya waathiriwa zaidi ya 5,000.
Na mwanahabari wetu Rita Mose anatuarifu zaidi.
Katika harakati ya kulipwa fidia waathiriwa wa mlipuko wa bomu wa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 1998 katika ubalozi wa Marekani hapa jijini Nairobi walikongamana katika bustani ya ukumbusho kuadhimisha siku hiyo.
I was 7 months pregnant at the time of the bomb blast.
Catherine Bwire, ambaye alipoteza uwezo wa kuona katika mkasa huo, anasema alikuwa na ujauzito wa miezi 7 wakati tukio hilo lilitendeka.
I lost my dreams. I lost my career. I had to undergo depression. I got a baby after 2 months in October, a baby girl called Bahati.
Mwanawe Catherine Bwire anasimulia jinsi hali ya unyanyapaa inavyomwathiri kutokana na yale mamake aliyoyapitia.
She doesn't know how I look like. Suddenly she had to depend on other people for survival. She could not do anything for herself. Her husband left with everything.
Waathiriwa wengine pia walisimulia yaliyowafika Ijumaa hiyo na hata baadaye.
I was able to go downstairs, rolling on stairs that were broke, and every time I stepped, I was stepping on a dead person.
And we have been suffering for the neglect of the two governments, the American government and the Kenyan government.
Waathiriwa hao zaidi ya 200 bado wana matumaini kuwa kilio chao cha zaidi miaka 25 kitasikika siku moja na watapata haki yao.
And we are going to do whatever is possible for us as a committee and as a Senate to make sure that we go and meet the Senate in the United States so that they can also include us in this fund, which should give us the leeway because Kenya was not included in it.
Zaidi ya miongo miwili, harakati za kuwalipa fidia waathiriwa wa bomu bado zinaendelea, huku waathiriwa hao wakijaribu kusahau kumbukumbu hizo za kusikitisha. Rita Mose, Runinga ya Citizen, Nairobi.